Tamanio yake sisi kukaa karibu na yeye, na ili niweze kukaa karibu na yeye, hivi vitu vitatu lazima vikae pamoja, vikubaliane, kwa sababu wamegawanyika, hawawezi kwenda pamoja. Kwa maana hiyo, ni ngumu sana mtu huyu kutambua kwamba yuko safarini. Huyu anachanganyikiwa, anafika mahali aelewi anaenda wapi, alafu kupitia mchanganyo huu anafanya maamuzi huyu ya kubaki kama alivyo. Huyu ndio anazidi kwenda mbali, kwa sababu naye amepoteza control. Kwa sababu ili huyu aweze kwenda, anamhitaji huyu, anamhitaji huyu, huyu aweze kwenda pamoja, yani wote wafike kwenye ule kumkamilisha mtu huyu, wanahitajiana. Lakini kwa sababu huyu sasa naye anasema sasa, jamani, kila mtu afanye la kwake. Kama mmeamua wewe unatafuta yuko tafuta, wewe fanya, unang'ang'ana na huko unakotaka kwenda, na wewe basi na iwe kama itakavyokuwa. Ukifanikiwa haya, usipofanikiwa basi. Kwa hiyo mtu anabakia akiwa stand still. Sasa huyu ni mtu aliyeokoka, anabakia akiwa stand still, amesimama. Kwa maana hakuna safari hapo, hakuna safari hapo. Huu beti wa tatu anasema ni kwa nguvu zangu ni kusifu, ni kwa nguvu zangu. Nguvu yuko hapa, kwa hiyo anatumika mwili, na ili niweze kusifu, ufahamu uko hapa, lazima utumike. Na ili niweze kusifu, kule kupondeka. Kwa hiyo huyu anatakiwa awe na taarifa kwamba anatakiwa kufanya nini sasa. Huyu anatakiwa awe na taarifa anatakiwa kufanya nini sasa, na huyu anatakiwa awe na taarifa ajue anatakiwa kufanya nini sasa. Ndipo wote kwa pamoja wanaweza wakamwelekeza huyu mtu kwenye kusifu. Huyu mtu sasa anaweza akatimiza lile lengo la kumsifu, kwa sababu kila kitu kinakuwa kimetumika. Na ndipo hapo sasa ili neno ndio hapo sasa mwamba. Hapo ndipo sasa hao wote watatu watakapoingia kazini kwa pamoja. Si mwamba mnajua ni Yesu. Yesu Kristo atafanyika kuwa maji ya wokovu wangu. Maanake ni nini? Udhihirisho wake katika wokovu wangu utaonekana. Ana kitu atajaza, ana kitu atafanya, ana kitu atafunua, ana kitu ataelekeza, ana kitu ataonya, ana kitu atafundisha, ana kitu ataachilia, ana kitu atarekebisha, ana kitu atabadilisha, yani ataachilia kitu ama vitu kwa ajili yangu, kwa sababu huu mwamba utatoa maji. Kwa hiyo wokovu wangu utahudumiwa na kushughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwamba hata ninapokuwa mashakani niwe na wewe, niwe karibu na wewe, kwamba wakati ambapo vitu vitatu vimeungamana pamoja kwa lengo hilo moja, hata kama shetani amejihudhurisha, bado huyu mwamba atafanya kitu. Kwa hiyo hata kama nitakuwa niko mashakani, kuna kitu kitafanyika kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa akasema huu mstari wa 4 kwamba na nyumbani mwa juu baba yangu, zikikoma hapa siku nyingi, siku zangu, we kwa furaha. Wengine wakiwa mtu anajibebesha mizigo, anawaza sana kuhusu wokovu, lakini kumbe shida iko hapa. Mpaka anawaza sana, ina maana nafsi yake haiko mahali pake.
Mpaka anahangaika sana, ina maana mwili wake ushapotea step, unaenda huko. Mpaka kaja kadhoofika kiroho, ina maana huyu sasa amekosa support. Kwa hiyo pale hamna kitu kinachoendelea. Ndio unaweza ukakaa na watu kanisani, unaweza ukafundisha watu, unaweza ukaelekeza watu, unaweza ukasema na watu, lakini hakuna step hata moja mtu ataichukua kuvuka hapo, kwa sababu amesimama. Hana taarifa kama yuko safarini. Activity, kila kinachofanyika kwangu kila siku lazima kibebe uashirio wa safari yangu. Mimi niliyeokoka, hilo neno ni point na ulishike. Uliandike. Kila kinachotendeka katika maisha yangu, kila iitwapo leo, lazima kibebe uashirio wa safari yangu. Kwa maana kwamba iashirie kwamba mimi niko safarini. Kama kitu hiki hakipo, kwamba katika yale yanayotendeka katika maisha yangu hayabebi uashirio, hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba nimesimama, siko safarini. Haitajalisha nitachemka kwa kiasi gani. Naweza nikachemka sana kwa sababu huyu nimemhamasisha akawa active nafsi. Na nafsi ikihamasishwa huleta dalili za kana kwamba ni rohoni, ni roho kwamba imeamka, lakini kumbe huyu hajaguswa wala hajagusika mahali popote. Huyu ana tabia za kuact, ni actor mzuri sana, msanii mzuri sana. Kwa nini nasema ni msanii mzuri sana? Kwa sababu anaweza akaigiza huku na anaweza akaigiza huku. Anaweza akawafanya watu wakaniona niko hapa pako active, na anaweza akawafanya watu wakaniona niko hapa. Kwa hiyo ni actor mzuri sana. Kumbe siko mahali popote, kwa maana huku siko, nimeghafilika. Ana usiri wa kuficha, ana usiri wa kuficha umbo lake sahihi. Yaani umbo lake, nikisema umbo lake, yani ana usiri wa kuficha muonekano wangu wa sasa ukoje. Huyu ana nafsi, ana tabia hiyo ya kuficha, anaficha nilivyo. Yaani sijui nitatumia Kiswahili gani hapa. Nafsi anajificha uhalisia wake, alafu anafunua kisicho. Kwa hiyo ana act. Na leo tuna watu hao wengi sana kanisani, safarini hawapo, maisha yao yako kwenye mchanganyo, wamebaki kuwa kama walivyo, wamesimama, lakini ukiwatazama kwa macho ya damu na nyama unafikiri wanatembea, utafikiri hapa pako hai, kumbe ni huyu anafanya usanii. Amedanganya sana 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 sana, amedanganya sana, amedanganya sana katika muonekano usio halisia wake. Biblia inaposema kwamba siku hiyo Mungu atazifunua, atahukumu siri zilizokuwa zimejificha, anamaanisha hii. Kuna siri nyingi sana zinajificha kwenye nafsi. Ana siri nyingi sana anazoficha ambazo sio rahisi kwa mtu yeyote kuweza kujua isipokuwa Mungu peke yake. Na hizo ndizo ambazo zitakazokuja kufunuliwa. Siku hiyo watu watashangaa. Watu watashangaa. Sikumbuka, lakini niliona Bwana anasema sana na mimi, nafsi, mwili na roho. Nafsi, mwili na roho tokea usiku. Lakini sasa mimi nikaibeba kwa sura nyingine. Lakini sasa asubuhi naona ameenda kwa nyingine. Sasa naona kama kuna somo linakuja ili. Anasema hiyo siku atakao Hukumu siri za wanadamu. Ni zile siri ambazo nafsi ya mtu ilijifanya yeye ambaye siye. Siku hiyo ndio uhalisia wa hii utaonekana. Na mimi hiyo kitu inanifariji. Mimi hata mtu akakaa akajifanya kwamba sijua, yani nikiona nafsi ya mtu imekaa katika udanganyifu, katika uongo, mimi sitaki kuchosha nafsi yangu mimi nisije nikaingia na mimi kwenye udanganyifu. Huwa naacha. Nasema okay, kama ndio hivyo basi naibaki hivyo. Kama wewe unaona ndio hivyo basi na iwe hivyo. Lakini ndani tayari nina alama za ulizo ambazo sijazielewa bado, sijafunguliwa. Sasa naona sitaki kuchosha nafsi yangu bure. Naacha kama ilivyo. Kwa nini naacha kama ilivyo? Najifariji na hiyo siku ya hukumu. Sababu nasema hakuna kitu kitakachofichika. Hakuna. Na dhambi hiyo huwa hawatu hawakumbuki kuitubu. Na hiyo ni dhambi ambayo itawaingiza watu wengi sana, asilimia kubwa waliookoka wataenda jehanamu. Sizungumzi habari za watu ambao hawajaokoka, maana wao kwa matendo yao tu jehanamu wanaenda, labda wakipata nafasi ya kutubu. Lakini hapa pamebeba siri ambayo sio rahisi mtu akagundua kwamba mimi hapa nimeshaharibu. Ila mwenye ufahamu, na nikupe siri namna gani ya kugundua, wewe utajiona tu unaanza kupoteza uhakika wako wa safari, unaanza kupoteza mwelekeo wa safari, unaanza kupoteza nguvu ya safari, unaanza kupoteza ile hamasa ya safari, unaanza kusikia kulegea, kurudi nyuma. Utaanza kuhisi michanganyo ndani yako. Wewe mtu mmoja utaanza kuona kwamba umechanganyikiwa, alafu utatafuta ni kitu gani kimekuchanganya, hautakiona. Lakini kila ukijitazama utajiona hauko sawa. Huyu hapa ameshajigeuza. Na akijigeuza, system nzima ya kwenye ya mtu hubadilika. Kwa sababu nilisema huyu ndio yuko kwenye center, ni kama referee. Kwa hiyo system nzima lazima itabadilika. Hata kama nilikuwa nimekaa vizuri na Mungu, nitashangaa tu confusion tayari imetokea. Tayari huyu ameshajigeuza. Hapo kuna kitu kinaendelea katika sirini ambacho sio sahihi. Alafu kitakuja kujifunua baadaye. Utaona hivyo vitu. Na hivi vitu vikijitokeza, huyu utamuona kama vile hatembei, lakini kama vile anatembea, lakini kama vile haendi, kama vile hafiki mahali. Mbona namuona kama anatembea lakini simuoni kama anafika mahali? Natafuta kupanda kwangu kiroho, lakini sioni kama naenda mahali. Nini kimenishikilia? Huyu jamaa hapa amesimamisha mwendo wa maisha yangu. Anafanya acting. So wakati anapofanya acting huyu anasimama. Acting yake anaifanyia kupitia hii. Anatumia mwili. Kwa hiyo mwili utauona unaenda kwa kasi. Unaweza ukawa very active kwenye masuala ya Mungu katika mwili, lakini katika roho bado kunakuwa na sufuri. Kwa sababu huyu amesimamisha mwendo wa pale. Anatumia mwili kufanya sanaa ambayo si. Na sanaa hiyo inayofanyika na huyu nafsi kamwe haitakuja kuzaa matunda. Haleluya. Haitakuja kuzaa matunda. Yaani niseme haitazaa tunda la Roho Mtakatifu. Haitajalisha katika mwili nitaonekana niko active kwa kiasi gani kwa ajili ya Mungu, lakini tunda la Roho Mtakatifu halitaonekana kwangu, kwa sababu kinachotendeka wakati huo ni hewa. Hakuna uzalishaji unaweza kuzalishwa, ni hewa. Na hii ndio aina ya wokovu ambayo tulio nayo leo.
Sisi kwa nini Mungu anafunua funua vitu vya ajabu ajabu sasa hivi? Hii ndio aina ya wokovu ambayo tulio nayo leo. Aina ya nafsi zilizojaa ndani ya nyumba ya Mungu, wakifanya acting na kuzalisha hewa. Lakini ukiyatafuta matunda ya Roho Mtakatifu huwezi kuyaona mahali kwao. Ndio unakutana na matendo ya huku yamejaa tele, matunda ya mwili tele. Wagalatia anasema, nafuata nimepewa andiko sasa. Wagalatia anasema sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 16, 17 mpaka 22. Anasema mstari wa 10 na nitaanzia 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Maana yake anamaanisha kwamba hakikisha huyu jamaa ametiishwa upande huu, ndio utaweza kutembea kwa Roho, ili kuzuia ile sanaa anaojigeuza geuza kila saa. Hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana. Ndio zinapingana kwa sababu huyu amekaa pale katikati. Kwa hiyo anafanyaga maamuzi tu kwamba yeye atumie nani na kwa ajili ya nini. Hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu. Sasa hapa haya maneno yenyewe tu yenyewe yamebeba ufafanuzi. Akisema uasherati, kwanza jana tumejifunza kuhusu hiyo kwa sehemu ndogo tu. Uasherati unaweza kuhusu uasherati wa mwilini na unaweza kuhusu uasherati wa rohoni kama tulivyoiona jana. Amina. Watu kwenda kukinywa kile kikombe cha uharibifu cha shetani. Ni uasherati huu. Wewe umeokoka, umefunga nira na Kristo Yesu, alafu unaenda kuingia kufanya mambo mabaya. Lakini mambo haya mabaya yameinjiniwa na nani? Sina huyu jamaa hapa ambaye ndio sasa nafikiri hii sasa ni somo jioni ndio nitakuja kuwachambua hawa. Kwa sababu ya huyu jamaa hapa ambaye amebeba nia, amebeba moyo, amebeba akili, amebeba na hisia. Huyu jamaa huyu. Mwili unashindwa, sorry, mwili unabeba kufanya alivyosema uasherati, kwa sababu huyu ndio injinia mkuu wa kusababisha hayo yafanyike, aidha kiroho ama kimwili. Uchafu ina maana, unajua uchafu manake Mungu amekusanya uovu akauweka hapo mbele zake. Nilishasema siku hiyo nikasema mbele za Mungu vitu visivyofaa mbele za Mungu ni uchafu. Anasema ufisadi. Ufisadi ni kutaka zaidi ya kile ambacho ulichonacho, kuchukua ama kubeba visivyokustahili, kubeba na kushika ama kuchukua mali ya udhalimu, kutaka kutokutenda wema kwa mtu ama kunyanyasa mtu na mali yake. Ufisadi umebeba vitu vingi sana. Nikianza kuvichambua kwa ndani hapa tutaondoka tena saa 4. Lakini wacha ibaki kama ilivyo. Ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni kitu chochote ambacho kimechukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Ni kitu gani ambacho kimechukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako? Hiyo ni ibada yako ya sanamu. Na ukishakuwa na ibada ya sanamu, ina maana Mungu sio namba moja kwako. Na Mungu kama sio namba moja kwako, sasa wewe unaenda wapi? Safarini haupo. Kuna vitu ambavyo tunavifanya huku duniani ni vidogo sana. Yaani ni vidogo, ni vidogo, ni vidogo. Lakini vinachukua nafasi ya Mungu. Alafu vinaniingiza mimi kwenye hatia bila mimi kujua. Lakini katika hali ya kibinadamu, kwa hali ya kibinadamu, hali ya udhaifu wa kibinadamu, katika ile system na mfumo ambao watu wanaishi leo, Jambo hilo linakuwa ni la kawaida kabisa. Lakini ili ulione kwamba sio la kawaida, lazima uhame. Wakati huyu ndio ana act. Pale ndo pamebeba usahihi wa kila kitu. Na ukikaa upande huu utaona yale yanayofanyika ulimwenguni kwa sura tofauti. Utayaona kwamba yamebeba sura nyingine kabisa, na ulimwengu utashindwa kukuelewa, kwa sababu wewe umeuelewa ulimwengu ulivyochanganyikiwa, na wewe ukaondoka kwenye mchanganyo huo. Ulimwengu hautakuelewa kwa sababu haufanani na wao na huo ulimwengu. Anasema hiyo sasa, chochote kile ambacho kimechukua nafasi katika maisha yangu, ni ulimwengu, ni vitu vya ulimwengu, ni nini? Ni ibada ya sanamu kwangu. Yaani imechukua nafasi ya Mungu katika maisha yangu. Na mambo mengine mengi, uchawi. Uchawi tulifundishwa, si ni jana tu ndo mchungaji alikuwa anatufundisha hapa, si ni jana, si Jumapili iliyopita. Jana dhambi, tukasoma pale kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15. Kwamba nini? Kuasi, kutokutii ni sawasawa na uchawi. Yaani mchawi usimtafutie anayeroga na kwa tunguli. Unaweza kujikuta wewe ni mchawi tena kuliko hata yule anayeroga na kwa tunguli, kwa sababu mimi sio mtiifu. Umeona? Mimi ni muasi. Ni jana alikuwa anatufundisha kitu, kutoa zile nini, kuna uasi, kuna kiburi, na nini na nini. Haya, kuna uadui. Huyu ni msanii mzuri sana wa uadui. Nacheka na wewe, naongea na wewe, na kuona kabisa unaangamia, alafu mimi nimenyamaza tu. Kama sio usanii ni kitu gani hicho? Na hiyo inafanyikia wapi? Kwa huyu. Najua kabisa kwamba wewe uko sawa sawa. Najua kabisa kwamba wewe unaangamia. Najua kabisa kwamba unachofanya sio kizuri. Lakini basi nanyamaza. Sababu za kunyamaza hazipo. Atanielewaje? Sio kila kitu lazima umwambie mtu. Nitamuombea. Viko vitu vya kuombea na viko vitu ambavyo sio vya kuombea, ni vya kusema. Unless kwamba umesema na mtu amekataa, sasa ndio unarudi kwa Mungu ashughulike naye kwamba basi amsaidie. Lakini mtu huyu kwa mfano, mtu huyu ameghafilika, ameharibikiwa, na yeye maskini hajui, anakokotwa. Huyu jamaa yuko kazini, anakokotwa, sasa yuko kwenye acting zake, na mimi najua sasa huyu mtu napaswa nimsaidie hata kama atakasirika, lakini nimefanya iliyo sehemu yangu ili akahukumiwe vizuri, hizo siri zikahukumiwe vizuri. Kwa hiyo mimi lazima niwe nimesimama katika nafasi yangu, kwa sababu ataambiwa, si unamwona mjoli wangu huyu hapa, si alisema na wewe, ili mimi nisije nikaibeba ile hatia kwamba kwa nini ulimuona. Kwa sababu mtu anapopitishwa mbele yako katika ubaya wowote ambao uliofanyika, ni kwa makusudi kwamba uweze kusaidia. Amen. Kwa hiyo unaona hiyo hapo ni uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Kwa maana yako mengi. Sasa siwezi kuelezea kimoja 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 kimoja. Tutapoteza muda mwingi. Kuna siku Mungu atatupa neema, tutakuja kujifunza tu hivi pia kwa sura nyingine. Anasema katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo hayo, mambo ya jinsi hiyo, hawataurithi ufalme wa Mungu. Jamani, mimi nampenda Paulo sana. Sijui labda kwa sababu nimebeba injili hiyo, sijui. Paulo, mimi nilisema ile guts alikuwa nao, ujasiri alikuwa nao wa kusema kwamba awe ni malaika, hata sisi wenyewe, hata mimi siku nitakengeuka na nilaaniwe nikihubiri injili nyingine. Huo ujasiri alikuwa ameubeba ni kwamba hivi vitu vyote vilikuwa vimeungana vyote na vilikuwa vimekuwa subjected kwake Mungu, vimejitiisha kwa Mungu. Kwa hiyo nafsi yake ilikuwa imesimama kwenye kweli, kulikuwa hakuna usanii hapa. Si mnaona Petro aliingia kwenye usanii wakati fulani. Akikaa na mataifa, akikaa na Wayahudi akaambiwa wewe. Paulo akamkemea. Sasa ninampenda Paulo kwa sababu leo hii dini inafuga huu usanii.
Roho ya dini ambayo tumeibeba tukaiingiza ndani ya makanisa yetu ya kiroho, tunafuga huu usanii kwamba mwache tu mtu atabadilika polepole. Alafu nasahau kwamba shetani hajalala. Ninavyosema atabadilika polepole, wakati na maisha yake huyu yako hatarini. Akianguka hapo saa hiyo hiyo na akafa, huyu jamaa ameenda wapi? Si amepotea? Amina. Sasa tunafuga kwa sababu ya roho ya dini ambayo inashindikana kwetu kusema kweli. Ndio maana nampenda Paulo. Paulo alikuwa, yani yeye alikuwa ogopi. Leo hii mimi nisimame kanisani nianze kuhubiri alafu niseme kwamba hautaurithi ufalme wa Mungu, anasema hey, kwani wewe ndio mwenye kipimo? Si watanigeukia. Mtanigeukia. Anajifanya kwamba yeye ndio sijui nini na nini. Haya. Lakini Paulo alisema, tunamsoma hapa, amelaani na watu watakaohubiri injili mbaya, na akajilaani na yeye mwenyewe kama atabadilika, na akalaani na malaika. Hakuna mtu alitoa mdomo akasema. Kwa nini? Ujasiri ule alikuwa amebeba kitu ambacho anajua amebeba sahihi. Na hapa anasema watu hao wanaofanya hayo, hao ambao nafsi zao zimekaa kwenye acting, kwenye usanii, jamani, ufalme wa Mungu haurithi. Usije ukakaa kanisani wakati nia ya moyo wako haijaeleweka bado. Wewe mwenyewe hujaielewa. Wewe mwenyewe hujajua wataka nini. Wewe hujajua kwa nini uko hapo. Ama umekaa hapo ukiwa na matazamio yako fulani fulani yanayokuhusu wewe, kwa maana ya kutafuta. Tunarudi kwenye mwili, kwa maana uko mwilini. Uko kwenye masafa yako mengine. Tunakaa kanisani tunaabudu, kumbe tuko na maiti hapo. Tuko na wasanii hapo. Nafsi imehama iko huko inafanya mambo yake mengine. Tumeletewa mwili tukabwagiwa hapo kanisani. Wakawa dumped hapo, nafsi zikaanza kusafiri. Ndio hiyo inatokea kanisani. Watu tunajaza watu makanisani, ama tunakaa na watu kanisani. Hata kama una watu 10, una watu 20, ni miili tu imebebwa, kaambua haya, jinsi mnataka watu waje kanisani, ao nishawaleta. Nafsi tuondoke twende. Nafsi anaingia kwenye acting sasa. Mtu huyu anakaa pale kanisani, nyinyi mnaendelea na ibada, mnaendelea na ibada, mtumishi anachemka hapo, anafundisha. Watu wenyewe wako mbali. Yeye yuko mbali kabisa. Ana nia yake ndani ya moyo wake. Moyo wake unawaza mambo mengine. Kwa nini mimi wameniona kufanya hivi? Kwa nini? Kwa nini? Akili yake iko kwingine kabisa. Hisia. Sasa huyu jamaa anakuwa amesafiri. Miili tunabaki nayo hapa kanisani. Ibada tukishamaliza, nafsi anarudi, anakuja kukaa kwenye mwili wake, anaondoka huyo, anaenda zake nyumbani. Anaenda kutekeleza haya. Utasema mtu alikuwa kanisani huyu? Sinafuna wewe unayelalaga usingizi kabisa, unatuonyesha waziwazi. Sasa uisikie injili hiyo. Na wewe unayelala kabisa, usema afadhali mimi nilale sasa. Kuliko yule anayekaa na kuangalia. Wewe unaona uko na watu wanakuangalia. Hawajalala, wako macho wanakuangalia, kumbe hawapo wenyewe. Wenyewe walishasafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya jamani, tunaokoka. Mimi sijaelewa Mungu anatupeleka wapi, lakini wacha tuendeni tu tutafika. Kwa hiyo anasema hamtaurithi ufalme wa Mungu. Wewe unayekuja kanisani na nafsi yako inaenda kuzurura mbinguni, sahau. Sahau. Na mimi ndio hata nikisemaga jamani, mimi watu wa namna hiyo mimi sitaki kuwafuga ndani ya kanisa. Unanisikiaga nikisema sitaki kufuga kansa. Na maanisha hili ambalo nilikuwa sijui kwa nini nasema vile. Sasa leo ndo Mungu ananifunulia. Watu wanaokuja wanaobebwa na shetani wanakuja wanatupwa hapo kama magunia, alafu anachukua yeye shetani anachukua nafsi zao, anaondoka nazo. Anaenda kuwatumikisha huko, anawatumikisha, ibada ikisha anawarudisha. Mimi nabeba mizigo ambayo sijui naipeleka wapi. Napiga makelele mwenyewe hapa ndani ya kanisa, watu hawapo. Nafsi zao ziko huko zinazurura tu, zinasema hivi, mimi nitaondoka hapa nitaenda kule. Mimi fulani alivyoelele, mimi hawapo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema Mungu itoshe. Kwa hiyo Paulo anasema jamani, nyie watu wa namna hiyo mnaofanya hivyo ama tunaofanya hivyo, hatutaurithi ufalme wa Mungu. Kwa sababu kitu kinachokwenda kusimama mbele za Mungu kwa ajili ya hukumu ni hii nafsi. Na nafsi isha declare kwamba haipo hapo. Imeenda kwake. Sasa urithi wa ufalme unaenda kuurithije? Anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa maana yake ni kwamba neema ya wokovu imefunuliwa kwa mtu huyu, na neema ya wokovu inapofunuliwa kwa mtu huyu, basi mtu huyu atakunywa, nilishafuta ile, huyu mwamba huyu atafunua, atatoa maji yake, kwa sababu neema ndiyo inayoachilia maji. Neema ya wokovu atatoa maji yake kwa ajili yako. Hautakaa kwenye wokovu na majuto, wala matunda ya mwili hayataonekana kwako, bali tunda la Roho Mtakatifu ndio litaonekana kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niachie hapo leo. Kwa hiyo anasema na hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili. Umeona sasa? Huyu sasa, huu mwili wewe kwa sababu ni wa Kristo umesulubisha mwili. Na kwa sababu umesulubisha mwili, huyu hawezi kufanya usanii na mwili wako. Kwa hiyo hapa umeblock. Umeblock. Ukisha block hapa, hii nafsi utaiadabisha, utaweza kuiadabisha, utaweza kuitengenezea nidhamu, itakaa vizuri hapo. Kwa nini? Kwa sababu sisi tulio ndani ya Kristo tumesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake mbaya, ambaye mawazo mabaya ya huyu na tamaa mbaya ndizo zilizokaa ndani ya kwenye moyo, kwenye nia, kwenye akili yake, kwenye hisia, ambavyo havionekani. Hayo yanakuwa ni mawazo. Huwezi ona tamaa. Nani alishaona tamaa? Nani alishaona mawazo? Mawazo hayaonekanagi, ndio maana anakaa kwenye nafsi. Kwa hiyo sasa anasema mawazo mabaya hayatakuwepo. Sasa sisi tulio katika Kristo, sisi na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. Tusiishi kwa kujisifu wakati huyu jamaa hapa anatuchezea danadana, lakini wakati ambapo mwili huu utakuwa umetiishwa, kwa maana umeblock huyu asiutumie huu mwili tena, na ukisha mblock, ina maana mawazo yake hayawezi kuja huku kufanya kazi, tamaa zake haziwezi kuja huku kufanya kazi. Kwa hiyo hapa mahali umepa block, ukipa block unaweza kumburuza huyu ukamwingiza huku na ukasimama kiroho na mbingu kaingia. Maanake Paulo amesema watu ambao nafsi zao bado zinazurura zurura, ufalme wa Mungu hawaingii. Lakini kama tunataka kuingia, basi wacha niachie hapo leo, tuhakikishe kwamba tuna mblock huyu asifanye usanii, afungiwe asifanye usanii, basi na nafsi hiyo iweze.